Ni kitu project, na nafurahia sana watu wa upinzani wameanza kuona mwangaza kuhusu affordable housing, Mr. Speaker. Kenya was becoming a slum. Pesa mingi ilikuwa inaenda kwa health kwa sababu ya poor housing. Saizi at least pesa imereduce kwa sababu watu wamepata quality. Na nashangaa sana watu wa upinzani wanakataa nyumba na wengi wanalala uwanjani hapa, Mr. Speaker. Ndio hiyo nyumba imetokezea, bado unapinga nyumba. Mwataka nini lakini? So mimi nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker, kuhusu maneno ya maji.
Take a question. Take a question.
Kuhusu maneno ya maji, Mr. Speaker.
Na kunifahamu hivi mheshimiwa, unatuambia hizi
Usifom kamera.
nyumba za Ruto. Juzi tumeona watu wa Pakistani wanalia, wanasema zile nyumba walitoka wao na wenye wameingia pale matajiri. Sasa sijui unatuambia mambo ya Ruto, hizi nyumba anajengea maazara ama ni matajiri? Juzi amelia.
So Mr. Speaker, nafikiri mheshimiwa amechangia vizuri sana. Nyumba Ruto hajajengea wa Pakistan, amejengea wa Kenya. Sasa wa Pakistan wanalalamika kuhusu nyumba za Wakenya.
Wenye walikuwa wanaishi hapo.
So Mr. Speaker,
Malizia mheshimiwa. You are not protected. Malizia.
So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi kuhusu maneno ya maji. Ruto ametangaza tunamwache dam iko inajengwa, tunatafuta permanent solution kuhusu water. Kuna Thwake Dam, kuna about 7 dams inachimbwa, Mr. Speaker. Kuna Kimwarer na Arror. Iko on process. Na by 2032 tutakuwa tumemalizana na hiyo mradi kabisa, tutakuwa na permanent solution of water. Tunaomba tu mtuongezee dam tumalize hiyo mradi, Mr. Speaker. Hatusiwachie katikati, Mr. Speaker.
Thank you mheshimiwa.
Tunaomba mtuchague raundi ya pili, mwache itakuwa imekamilika, Thwake tutakuwa tumemaliza na hizi miradi mingine, Mr. Speaker.
Asante.
So mimi namalizia nikisema Ruto 10 bila break.
Asante.
Spika kwa kunipatia huu muda kidogo nitoe hoja zangu, na nitaanza hii ya Bwana Sonko kutengeneza chumba chake, na niseme hivi, kuna mnyama anaitwa nungunungu. Katika historia huyu mnyama hakuwa na mimba, lakini kutokana na tabia zake Mungu aliona tabia zake akamweka mimba. Bwana Sonko, acha niseme hivi, mimi ni mtoto wa Kikamba, nimepitia zile tabiko za Kikamba. Na acha niseme, Sonko huenda ikawa si mtoto wetu, alikuja na mamake. Mkamba yeyote rasmi na Mkamba aliyezaliwa, sioni venye anaenda kinyume na Kalonzo Musyoka. Hiki chama kimetengenezwa na mtu anaitwa Sonko. Hii ni duka ya Bwana William Samoei Ruto. Mbona hizi vyama vinatengenezwa saa hii havitengenezwi kutoka watu wa kutoka Rift Valley? Mbona vinatengenezwa nje ya Rift Valley? Bwana Kipruto, tunataka tuone chama kimetengenezwa kutoka Rift Valley na nyinyi mwanze kuchambia na kukipigia makofi na kusema hiki ndio chama tunataka nacho. Hii ni mitego. Hiki ni chama kimekuja kugawa kura za Wakamba. Nataka niwahakikishie hivi. Mimi nikiwa nimesimama hapa,
Take information. Information ni moja.
Mheshimiwa, nakuuliza swali. Swali ni kwani Ukambani chama ni Wiper peke yake? Kuna chama ya Chap Chap, kuna chama ya Ngilu, kuna chama ya Profesa Kibwana, kuna Tip Tip, mpaka Tip Tip iko kule. Kwani nani akitengeneza chama yake Sonko ametengeneza Wakamba? Swali yangu ndio.
Unajua katika safari ya mamba hatukosi mburukenge. So hiyo hata afadhali umenikumbusha vyama vingine. Hizo kwetu hatuzijuangi, na hata wakisimama kule, hata mama mzee, mama mwenye amenizaa, hata ulizangi chama hiyo mnasema Chap Chap. Nyinyi huku ndio mnajuanga mtu, sisi hatujuangi kama iko Ukambani. Kwa hivyo bwana Spika, ndugu yangu akona information, lakini hiyo Ukambani haitambuliki. Niseme hivi bwana, kuhusu bwana Sonko. Sonko mimi kusema tu kweli, mimi ninamjua kama mtu wa vipindi. Na hiki ni kipindi tu anafanya. Alikuja hapa Mombasa, alikuwa anataka kuvuruga watu. Akakuja ndani ya Wiper. Sisi kwa tukamkaribisha kwa sababu alijisema ni Mkamba, lakini kuangalia yeye tu alikuwa anataka ile tiketi asimame hapa avuruge, afanye mambo yake. Sasa amerudi na chama chake. Nataka kuambia bwana Sonko amechelewa. Hizi kura za Wakamba ndio mnataka kuzimezea. Ni ndogo lakini ndio zinaamua.
Summarize.
Nikisummarize. Hizi ndogo mnasema za Wakamba, ndio ni ndogo, ndio ziliamua 07 zikabakisha Kibaki kwenye kiti. Ndugu zangu kutoka Ujaluoni, wacha niwakumbushe kitu moja ninapomalizia. Tumekuwa na nyinyi.
Hizo kura ndogo mnaziona hapo na mnasikia zinataka kugawa. Niseme hivi, tumekaa na nyinyi na sisi wasichana wetu wa Kamba, ukiulizia hapa wale wasichana wazuri ni wazao, utasikia ni wasichana wa Kamba. Na ni ukweli, kuna tabia moja huwezi tutoa pale ndani ya Ukambani. Ukioa msichana Mkamba ukae na yeye pale, ile siku atakuacha, hata kuacha kwa hasira, atakupikia, atakuvulia, lakini usifanyie chochote. Lakini ukienda kazini umwache pale kwa nyumba, utapata amefanya nini, ameenda. Ukitoka kazini utampata pale kwa nyumba. Ndugu zangu kutoka Mlingi, Wajaluo, ndoa yetu na sisi mmeivunja, na mmeivunja, naona mkivunja na madharau, kwa sababu tumesimama na nyinyi hiyo miaka yote.
Summarize, summarize mheshimiwa.
Sasa hizi kura za Wakamba mnataka pia nyinyi kuchangia kuzigawa. Saa hii mmetaka kuja nyuma ya Bwana Sonko na chama chake, ndio mkuja mgawanye kura pale Nairobi. Ili hali sisi tulikuwa tukuja pale, yeyote atasimama pale, sisi kama Wiper tukuja nyuma yake. Pale Nairobi kuna kura mingi za Wakamba. Hii DC, hii chama ya Sonko inataka kugawa zile kura ziko pale Nairobi. Ndio Sonko aanza kusipon ile mali iko pale.
Asante mheshimiwa.
Hivyo basi namalizia nikisema hivi. Kenya ni jina, inji ni sisi. 2027 sisi hawa Wakamba mnatudharau, ndio tutaamua uongozi wa nchi. Asanteni.
Asante. Anasema Wakamba mnawadharau ndio wataamua uongozi. Mheshimiwa Ochieng. Alafu Mheshimiwa Ochieng.
Wewe unaitwa Ochieng. Ala,
Tafadhali angalia, watu ni wengi. Naomba ukipata nafasi jaribu kuchukua masaa kidogo. Kuanzia hapo kwa Ochieng kwenda nyuma. Tafadhali, watu ni wengi.
Asante sana Mr. Speaker. Mwanzo nitaguzia swala ya maji kidogo Mombasa kwa sekunde 30. Nataka niseme hivi kuhusu maji Mombasa. Juzi tulikuwa kwa Ola Primary na mainjinia na manager wa Coast Region na CEO. Na mimi ile swali ile maelezo walitupatia pale sikufurahia. Ati wanatuambia ya kwamba shida ya maji inatokea kwa sababu kuna pipe imetoboka kule Samburu. Almost 50% ya maji ambayo inakuja huku ati inamwagika huko njiani. Kazi yao ni nini? Warekebishe ile pipe ili maji iweze kufika huko. Jambo kama hilo sio kitu ya kuja kuambia watu ya kwamba kuna pipe imetoboka kule Samburu ati maji yote inamwagika njiani. Kazi yao ni nini? Waende pale with immediate effect, warekebishe hiyo pipe na maji iweze kufika Mombasa. Na ya pili, huyu waziri wa maji, sijui anaitwa sijui ni Kibibi, sijui anaitwa nani. Tulisikia wakati ulikuwa ukuje Changamwe hapa, ulipiga U-turn ukaenda zako town. Na sisi hata jana tulimwambia waziri Amado, tunamtaka huyo waziri wa maji akuja hapa kwa bunge. Kuna masuala ambayo zinamuhusu aje ajibu hapa. Hatutakubali hawa wananchi wapate shida ya maji ati wewe umekaa unaishi Nyali, wewe unaletewa maji na zile water buffer. Hii hatutakubali. Na kama nyinyi ndio wale mnataka kumharibia gavana Abdulswamad Sharif, it is now high time Abdulswamad Sharif Nassir awaonyeshe mlango, mjue out kwa umbwa. Haya, nikija kwa hii swala ya Sonko,
Na uwe mfupi tafadhali mheshimiwa, tafadhali.
nasikia watu wanasema oh, Sonko sijui kwa nini ameform chama yake. Sonko ako na haki kama Wakenya wengine wale ambao wanajiita political party, wale wanajiita party leaders. Hata tuko na Awiti Bolo hapa kutoka Nyali. Awiti Bolo ni party leader wa VDP. Ni party leader. Hata kuna wakati alisaidia John Mukari hapa akiwa amekwama, amekosa tiketi ya kusimama Mikindani hapo. Hiyo VDP ndiliweza kumsaidia John Mukaria. Hata hii chama ya Sonko ambayo sasa hii John anamdharau hapa, junajua akija kwenda kusimama Mikindani pale, huenda labda hatapata certificate ya Wiper, lakini chama ya Sonko hiyo hiyo ambayo sasa anazungumzia labda itakuja kumwokoa. Kwa hivyo kila mtu ako na haki ya kuform chama chake. Hakuna mali Mike Mbuvi Sonko amezuiliwa asianzishe chama chake, na imaanishi ya kwamba ana compete na Wiper.
Swali moja hapa na uwe mfupi mazee. Swali moja hapa.
Wacheni hizi maswali
Mheshimiwa Spika, OJ umeongea vizuri. Hapa kwa Sonko ni sawa kuja na chama.
kwa Sonko.
Kule Ujaruoni kule wakati Rafael alikuja na chama mlikanyaga chini kabisa.
Orengo akajaribu mkakanyaga chini mpaka awe ndani ya ODM ndio akisupport huko ndio huyo ako sawa, lakini kwa Kalonzo hapa kwa Sonko ndio sawa.
Nataka nimjibu John hivi, Ujaluoni tuko na chama inaitwa Green Party.
Weka mic huko bwana.
Tuko na chama inaitwa Green Party Movement ambaye saa hizi tunasaidia ndugu yake Maraga, tumemkopesha ndio party leader wa Green Party Movement. Hiyo inaongozwa ni chama ya Agostino Neto. Ya pili tuko na chama ya David Ochieng, ndio mbunge wa Ugenya na alishinda ubunge na hiyo chama chake. Hapo upo.
Malizia mheshimiwa.
Haya, nikimaliza ya Sonko, ndugu zangu wafuasi wa Wiper, Sonko ashindani na nyinyi. Sonko pia atakuja kuuza chama chake jinsi Kalonzo pia anauza Wiper. Isipokuwa tu Kalonzo yeye anauza Wiper tu Ukambani. Hiyo ndio mistake ya Kalonzo. Lakini Sonko ataanza kuuza chama chake, mtaona ataenda Kisii, ataenda Kisumu, ataenda Homa Bay, atakuja hapa Mombasa, ataenda Northeastern. That is the only difference between Mike Mbuvi Sonko and Kalonzo Musyoka.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa Wajackoyah, alafu huo ndugu yangu atachukua.
Na usinijibu.
Eh? Hatusijibu. Asante Mr. Speaker sir. Nitakuwa mfupi tu wa maneno. Mr. Speaker, kwanza kabisa naenda direct kwa hii mada ya maji ambayo ni hapa Mombasa County.
2 seconds nimekupatia.
Mr. Speaker, uongozi ambao tuko nao, kwa sababu kuna information ambayo tumepata kwa wale ambao walikuwa katika ule mkutano. Tumeambiwa pia shida ambayo inaendelea imeapia kuwa nyingi sana hapa upande wa Changamwe, maji. Na pia chairman katika bunge la county ni wa hapa Mombasa, ni wa hapa Changamwe, MCA hapa ndani ya Changamwe, Mr. Speaker. So hii ni uzembe. Hii ni uzembe kipevu. Mr. Speaker, wacha nitoke hapo. Mr. Speaker, wacha niingia kwa Sonko. Sisi kama jamii ya Wakamba, Mr. Speaker, kijana akishakuwa mkubwa na amejisikia anajiweza, mwache apenye, ajipime maji. Hatumkatazi. Hii bahari ni ya kila mmoja, Mr. Speaker. Na bati kabla hajaogelea, hajayaingia, ajiulize wale waliotangulia nyuma yake, kama waliotangulia mbele yake wakaja kama yeye, kama kuna mmoja ambao saizi anaweza kuwa na sauti. Mr. Speaker, tumekuwa na Kenya mama yetu Charity Ngilu, tuko na Maendeleo Chap Chap. Sasa Maendeleo Chap Chap, just imagine katika Ukamba mzima mbunge ni mmoja. Na ndio sababu uliona alikimbia kwenda kumuimpeach Gachagua, Mr. Speaker, kwa sababu anaenda against na serikali na upinzani.
Information mheshimiwa.
Mr. Sasa hata bado sijafanya kitu.
Unasema Chapchap iko na mbunge mmoja. Nataka nikuambie mbunge wa Machakos Town mwenye alitoa huyu Victor ni mbunge wa Chapchap. Anaitwa Caleb. My friend sana, rafiki yangu, namjua mimi binafsi. Sasa wewe
Lucy,
Asante, asante Mr. Speaker. Wajua waweza kuwa kujua kuliko mimi. Sawa, na ni kwetu. But Mr. Speaker, hii yenye mbona inakuja na Sonko, wacha tuseme ni sarakasi. Na chenye naomba kumuinform Mheshimiwa Mbuvi Mike Sonko ni kana kwamba hii wheelbarrow ambaye anakuja nayo haiwezi tishia kura ya Mkamba, kwa sababu sisi kura yetu huwa haitawanyiki, tunapelekanga mahali pamoja, kikapu kimoja kura yetu. Kura yetu si malaya. Kura yetu ni ya watu ambao wanajielewa. So hii anayokuja nayo, hiyo kimbelembele ndio alikuja nayo hapa na akatoweka mbio. Mwisho wa siku sikujua kwenye alishia, Mr.
kama summarize.
Speaker. So chenye naweza kuambia Mike Mbuvi Sonko, ijapokuwa sijajua anasimama na kiti gani, ila kama atataka kiti cha urais, hiyo tunajua kana kwamba anakuja kuharibu kura za upinzani. But kura yetu inaenda kikapu kimoja. Na nikimalizia namwambia hivi, huenda hata namba 4 asiione. Asante Mr.
Asante.
Speaker.
Anasema kura yao Ukambani kikapu ni
Yangu na wasalimu. Mimi wacha niende kwa mada direct, nitanguza mambo ya Sonko. Nasikia watu wanajaribu kupiga upande upande katikati ya mpigi.
Na mchezo ukitaka umalizike ni upige hapa, upige hapa, umalizie hapo pengine. Nasikia mnasema sijui huu si ule wakati wa Moi, si ule wakati wa Moi. Kwani huyu Kalonzo alikuwa wakati wa nani? Kalonzo alikuwa na babake Musalia Mudavadi kwa mbunge. Musalia ni kumpata, amempata kule. So kama ni miaka inasema hata Kalonzo ndiye angekuwa rais. Hakuna mwingine hata Uhuru angeingia kwa urais, ni Kalonzo angekuwa rais. So wakati mnajaribu kutuambia oh, yeye ndiye kingpin, alianza kitambo, kwa hiyo hakuna mtu mwingine anapaswa pale, hiyo inaashiria venye mtu ajui demokrasi ya Kenya. Kwa hivyo kulingana na demokrasi ya Kenya, mimi nasema hivi, Sonko ako na haki ya kuleta chama, na uzuri wa Sonko anjaleta chama Ukambani, ameleta chama ambayo inajuza Kenya nzima. Lakini hii ya Kalonzo ndio manake tunamwambia we ukitaka kusikia wameongea, alikuwa pale Kitui, akitaka kuongea alikuwa hapa sijui Mbooni. Sasa jameni, mimi kama nasimama naweza enda kuitisha kura kwetu? Kama hamtaki kunipa kwetu simkae. Unatoka nje ndio ufanye nini? Waswahili wanasemanga hivi, kama mwana wa Yungi ulewa, sembuse wa mlimwengu. Kama Kalonzo mwenyewe kwake hakuna kitu amefanya, naweza sema hivyo, hakuna kitu amefanya, hata lami hakuna.
Take
Toka Mwingi nenda Tseikuru ujione,
information from Wamunyoro.
matendo hakuna.
Ningetaka wakati naongea watu wengine mnyamaze. Nataka kuinform mheshimiwa kwamba mbunge wa Dadaab ni wa Wiper. Je, Dadaab iko Ukambani?
Sawa, si Ukambani, lakini wakati mnajaribu kuongea mnasema oh, Ukambani hautaki, Ukambani asikuje, Ukambani asikuje, mpaka mnaanza kuuliza mbona hizi chama zinatendeka Ukambani na area zingine haziko. Hiyo swali ni sawa na kuniuliza vipi, mbona watoto wako hawaingii kule kwangu, lakini wale wangu wanakuja kule kwako? Hiyo ni kumaanisha watoto wako wako na njaa, wapikie washibe.
Summarize mheshimiwa.
Kumaanisha Kalonzo hajaregeza familia ya Ukambani vizuri, ndio manake watoto wanatoka wanaenda kwa jirani kukula huko.
Summarize mheshimiwa tafadhali.
Namalizia nikisema hivi, Sonko tunamkaribisha, na Sonko si eti mpaka ajiunge na Wiper. Chama ni nyingi, wakitaka kujiunga na chama zingine tutajiunga nacho. Kwa hivyo tulieni, bado hii ngemu ni changa, mtakiona cha mtemakuni.
Asante.
Asante.
Tutakiona cha mtema kuni watu wa Wiper. Ndio maoni yake mheshimiwa.
Hamjambo.
Jambo.
Mimi naenda direct. Najua sitaki kuongea mambo mingi. Ndio naambia nyinyi hapa kila siku. Sonko ni Mkamba. Kalonzo ni Mkamba. Ndio naambia nyinyi mkuwe pimbo moja. Sonko nimesikia anataka kusimama rais. Nasikia Wakamba sasa, kama Sonko, kama Wakamba ako umoja, sio Sonko angeenda kwa Kalonzo kushikana nao. Kalonzo ni Mkamba, Sonko ni Mkamba, lakini atakuja kuharibiana. Ndio naambia nyinyi mcheze hii mchezo, twende sisi twende 10. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi hapa, na tunaambia nyinyi kila siku, hakuna mtu anachukia Wakamba. Mimi siwezi kuchukia Wakamba. Najua Wakamba nimekaa nao, Wakikuyu nimekaa nao, kwa hivyo najua ni watu wa kuishi naye, lakini hamna umoja. Mimi naambia nyinyi ukweli kila siku, hamna umoja.
Malizia tafadhali.
Mungekuwa na kwa hivyo naona Sonko wakati Wakamba alikuwa akisimama hapa bunge, si wanasimama 10? Sio sisi tumeambia nyinyi msimame 10, na mnajua mkisimama 10 yule mtu atatoboa.
Malizia Masai tafadhali.
Mimi nikimalizia nikisema hivi, sio sisi tumetuma Sonko. Kujeni tuone kama Sonko ndio nzuri. Najua tuwezi kusema ametumwa na mtu fulani. Hata kama ametumwa, si ni Mkamba na mwingine ni Mkamba, si ni shauri yao. Kujeni alafu tuoneshe nyinyi mambo ya uongozi. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kila siku hapa, Kalonzo angekuwa akitaka uongozi, Angeingia kati ya Kibaki. Sio Kalonzo sasa anakuja kufotek kutoa Ruto.
Summarize Mheshimiwa
Kwa hivyo Kalonzo amekaa kama rais, akitoka hata hajaomba hiyo kiti, Uhuru akaingia, Ruto akaingia. Saa hii ndio mnaomba hiyo hii imeisha. Kwa watu, wacha nikwambie.
Asante sana mheshimiwa.
Saa hii tunaambia nyinyi hakuna kitu mbaya. Nasema hakuna kitu mbaya. Sisi hatuwezi kurudi nyuma. Hata wananchi wa Gen Z haiwezi rudi nyuma. Afadhali tutafute mtu, angalia. Afadhali Ruto tutafute ile mtu hajapata kusimama, lakini sio Kalonzo. Mimi nimesaliwa akiwa serikalini. Watu sio kama wale. Mimi nimemaliza.
Halo, halo Mr. Speaker. Yangu, halo? Yangu ni kusema hivi.
Masai, please. Have a seat.
Hii Kalonzo na Mike Sonko. Kalonzo ni baba wa Mike Sonko. Kalonzo ni ndugu yake Raila. Kama Kalonzo, Ruto na former president, hao wote ni watoto wa Kalonzo. Kuna jamaa amesema hapa mtu hufuata tabia za babake. Lakini babako kama ni mwizi, mimi nitakuwa mwizi? Siwezi kuwa mwizi. Sisi Wakamba, halo? Sisi Wakamba tulichoka na kitu inaitwa, tunachoka na kitu yani ile ya kusema nitafanya. Sisi Kalonzo tunamshukuru kwa kitu kimoja. Wakati alikuwa makamu wa rais, wakati wa Kibaki, aliitwa kwa ofisi akaulizwa, nataka tusaidie Wakamba, wataka niwasaidie vipi? Kalonzo alisema, nataka unijengee prison. Ina maana sisi Wakamba, sisi ni waizi. Kwa hivyo nasema
Because of time, tafadhali jamani. I take information.
Mr. Speaker, hiyo
Mfupi.
si information. Mr. Speaker, hiyo ilikuwa si swali aliulizwa kwa bunge. Mr. Speaker, kuja kujenga prison wakati akiwa kama vice president, hiyo ndio ilikuwa idara yake. Alikuwa amepewa idara ya magereza.
aliulizwa, wataka nisaidie Wakamba namna gani?
Mheshimiwa Gen Z alafu wa Munyoro.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, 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 oe. Spika, Spika, control bunge, Mheshimiwa Spika. Hatuwezi kaa kwa bunge mtu akisema maoni yake, mtu amekaa kwa kiti, ye kazi yake ni kupiga kelele. Mheshimiwa Spika. Propaganda gani? Si wewe ukuje useme yako. Alijenga jela.
Order, order.
Kama wataki waende.
Order, order, order. Wabunge jambo. Hii ni senti mchango wa mtu. Tafadhali. Ni upande wa upinzani ama serikali, wote wana haki ya kuchangia. Endelea. Endelea.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka niongee mambo ya maji ya Mombasa. Sasa itabidi niongee mambo ya Sonko na Kalonzo. Kama hutaki unifuate unipige. Mheshimiwa Spika, the reality is mimi wanga sigongi kando na kuambia ukweli, kwa sababu hii siasa mimi sisikizi siasa kwa gazeti, nafanya research, nafanya analysis, I interpret then I absorb, ndio nakuja kwa bunge. Mheshimiwa Spika, the politics of Ukambani, Mheshimiwa Spika, mwenye anaweza toa kura kwa Wakamba aambie wapeleke mahali ni Kalonzo Musyoka. That is it. Niliwaambia mimi siasa sisomi kwa gazeti. Mwenye anaweza toa kura ya Wakamba kwa Wakamba apeleke mahali kwingine ni Kalonzo Musyoka. Hapo hata walete nani? Mimi nimekaa Ukambani more than 6 years. Hawa si Wakamba wanapiga kelele hapa. Wakamba wako bara. Hawa hata hawana kura. Hawa hawana hata kura.
Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie ukweli. The politics of Kenya, kila mtu ako huru. Hata mimi juzi recently nitakuja na chama yangu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mike Sonko hata akikuja na chama gani, Mheshimiwa Spika, hawezi shinda Kalonzo Musyoka Ukambani. That is the fact. The thing tunafaa tufikirie ya tena, Mheshimiwa Spika, hizi vita zote mwenye anafurahia ni William Samoei Ruto. Ruto is a very smart politician. This man called Ruto si mtoto wa siasa, Mheshimiwa Spika. Anajua mentality ya Wakenya, anajua nguvu ya Kalonzo iko wapi. Na nataka niwaambie msiharibu kura. Ruto is a two-term president with a strategist. Atashinda asubuhi na mapema. Hapa hakuna kitu, Mheshimiwa Spika. Ruto atashinda in a very simple way, Mheshimiwa Spika. Na hapa tusidanganyane. Mimi nataka tu kupea tu maelekeo, Mheshimiwa Spika. Unaona hawa watu tunaongea hapa. Kuna yule ambaye atarauka hiyo tarehe aseme mimi hata nisipopiga kura Ruto atatangazwa hapa, nisipopiga hiyo kura hatapiga. Hiyo number 1, Mheshimiwa Spika. Number 2, kuna yule atapiga kura kulingana na kitu ameona Ruto akifanya, because if you compare the President William Ruto bila kuweka chuki na ufanye research yako vizuri, utaona Ruto hako na vision ya hii Kenya. Hii Kenya we don't want viongozi uongo uongo. We want the visionary leaders, Mheshimiwa Speaker. Hata kama mnasema yeye ni muongo, lakini at least is giving us hope. Bila kutuambia one term, sijui Kasongo, yeye ako na hope. Anaona mbele kidogo. Kuna Mkenya atapiga kura kulingana na hiyo, Mheshimiwa Speaker. Alafu kuna yule wa Kenya sasa, because wakina Kalonzo walikuwa wake up, waliamuka kwa huh?
Summarize mheshimiwa. Summarize tafadhali. Kuna mwenzako ya ngoja.
Oh. Kuna wale vijana pia wali wake up. Kwa kina Kalonzo waliamshwa na the Gen Z. Sasa hizi ukiangalia Gen Z, wengi wao hawachukui kura, wengi wao wamekuwa political goons, Mheshimiwa Speaker. Kila mtu amelindwa katika tribal yao. Ile kitu walikuwa wanasema they are tribalist, sasa hizi hakuna. They are partyless, kila mtu ako katika party yao, Mheshimiwa Speaker. Na hao vijana sasa hizi ukiangalia, Mheshimiwa Speaker, President William Samoei Ruto ako busy, anataka kuhakikisha by the end of 2027, Mheshimiwa Speaker, by the end of 2026, Mheshimiwa Speaker, ako na zaidi ya vijana milioni 4 kwa mfuko. That is an head start for him, Mheshimiwa Speaker. Sasa wewe utapita wapi, Mheshimiwa Speaker? Ruto is a very strategist, Mheshimiwa Speaker.
Asante sana mheshimiwa.
Ndio maana namaliza 1 minute, Mheshimiwa Speaker.
Please, inasonga.
Na sawa. Ndio maana mimi nilikuwa nimesema hapo nyuma, Mheshimiwa Speaker, kama mtu angetoa William Ruto kwa kiti rais ni Stephen Kalonzo Musyoka, lakini alilala kwa darasa. Kalonzo angeamua kusema aende nchi ya peke yake, Mheshimiwa Spika, bila kuungana na yule mkora, saizi angekuwa urais wa hii nchi, Mheshimiwa Spika.
Wamunyoro, malizia tafadhali. Alafu Duale atamalizia. Wamunyoro, chukua masaa kidogo alafu Duale amalizie.
Haya. Naona profesa yuko pale, nitampatia nikimaliza.
Ah, masaa imeisha. After Duale.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Naongea mambo ya Gideon Mike Sonko. Sonko ana haki ya chama yoyote sababu saa hii vyama ni biashara. Na hata tulikuwa na tip, sijui tip tip na ilienda ikaisha. Kwa hivyo Sonko ako na haki. Na hata najua saa hii kule Nyanza kutakuwa na ODM A, B, C and D. Na wote watakuwa na haki ya kufanya nini yake. Na ningeuliza Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Ningeuliza Mr. Speaker, watu waache kuleta propaganda vile huwa wanasikia. Mimi nimejaribu kugogo, nimetembea Ukambani nzima, sijaiona jela imejengwa na Kalonzo Musyoka. Na kama iko mtuambie mahali iko. Kwa hivyo kama wewe ni Mkamba, labda wewe ni Mkamba wa Shimba hiyo, si Mkamba wa kule nini. Mimi sijaisikia jela hata moja. Jela ile iko Ukambani ni Manyani. Na hiyo Manyani ilijengwa wakati wa mkoloni. So hii mambo ya kuja kudunisha watu, kuleta propaganda, hiyo ni uongo, hiyo ni makosa. Kwa hivyo kama mnadharau Wakamba, wacheni kuwadharau hivyo. Na tunajua wao vile jamaa amesema hapa ndio wataamua nani atakuwa president 2027. Sio mtu mwingine. Na watu wengine nimeona wako na kipimo cha kupima nani mkora Kenya hii. Na sisi tunajua wao ndio wakora. Si kuja kusema ameshikana mtu fulani mkora. Alipimia wapi huyo mkora? Kwani Kalonzo hana haki ya kushikana watu wengine? Na hii mambo ya kusema ati chama ya Wiper ati iko tu Ukambani. Tuko na Wiper kule Kisii.
Kule Taita, kule sehemu inaitwa Dadaab, kwani hao ni Wakamba? Hii mambo ya kudharau watu tuache. Asante Mr. Speaker.
Sawa, Mheshimiwa Duale.
Mnyoro. Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker, we keep quiet. Nyamazeni bwana.
Proceed Mheshimiwa.
Mr. Speaker, kwanza tuangalie Kalonzo na Sonko. Kalonzo, Mr. Speaker, ni mtu amebebwa na Moi. Nani alimbeba Sonko? Hakuna mtu alimbeba Sonko. Hata Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anasimama Makadara. Anasimama Makadara, Mr. Speaker, alimunyima tiketi ya ODM. Akaenda kusimama na chama gani? Ya Martha Karua. Alipata? Yes. Sonko hakuna kitu amesimama, ameng'ang'ana kivyake na akapata yote. Hata hii Mombasa ilikuwa inaenda. Ama anasema uongo? Na nani alikuwa anamsupport? Mwisho Kalonzo, Uhuru na Raila walimfanya nini? Walimzika kisiasa. Leo mtu anamuinua ni nani? William Ruto. Second, Mr. Speaker, Sonko has never played a national politics. Hajawahi kusimama siasa ya taifa kugombania ama kuwa na chama. Ni mara yake ya kwanza. Kalonzo knows very well Sonko is going to overshine him, hata kama ni wapi, ikuwe Ukambani, ikuwe hata wapi Kisii, ikuwe popote. Mr. Speaker, Sonko ni tsunami.
Take information, take information.
Sonko ni tsunami.
Mr. Speaker, asante sana.
Tetemesha nini baba, mkuu anakaa kaa chini, mkuu kaa huko.
Nataka nimuinform wewe kana kwamba hatukatai Sonko ni Mkamba na ni wetu, na tumeweka ile mata wazi. Sonko ni standard ya Joho.
Asante.
Haya.
Sawa bwana.
Tosha.
Sonko sio standard ya Kalonzo.
Tosha, tosha, patia Duale sasa.
Mr. Speaker, hii siasa ya Kenya ni pesa na sarakasi. Hiyo ndio kitu imecost Kalonzo. Lakini Sonko, mbona mnaniharibia sasa? Lakini Mr. Speaker, Sonko amequalify njia yote ya siasa vile inaenda Kenya. Yote. Leo Sonko angemaliza Nairobi 10. Haki ya Mungu hata Ruto alikuwa anaweza kumtoa. Sonko hahitaji Kalonzo, Sonko hahitaji Ruto. Sonko ni tsunami kivyake. Leo Sonko alipokuja hapa Changamwe hapa, watu walitoka Dunga Unuse na mguu. Na Kalonzo walikuwa wanatoka. Mr. Speaker, Sonko si mtu wa kuchezea. Mr. Speaker, nakwambia hivi. Sonko akisimama, Mr. Speaker, na chama yake, I'm telling you Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka siasa yake 1996 kabla mimi sijazaliwa itaisha mwisho. I'm telling you. Na kama yeye atasimama kivyake apeleke viti Ukambani, Kalonzo hana bahati. Mr. Speaker, hapa Mombasa hii Changamwe, Sonko alipoenda kwa Ruto, Raila hakuna hata polling station moja ameshinda Ruto. Wakamba wote walipigia nani? Walipigia Ruto.
Mheshimiwa, kwa heshima naomba tuombe tafadhali.
So Mr. Speaker,